Yesu akusaidie leo. Hebu tamka kwa matamko, hebu sema, e Bwana Yesu, vita yoyote inayopigwa kwenye ulimwengu wa kiroho ili kusababisha mateso kwenye maisha yangu, kukosa furaha, kukosa amani, kukosa maendeleo, kukosa baraka, kuzuiliwa mipango yangu, kuonekana sifai kwenye jamii na kutengwa, hiyo vita leo kwenye huo ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la leo, utaibishwa wewe vita na utanyamaza, na kila kizuizi kitafikia tamati leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na sio kitafikia tamati tu, na Mungu pia atasimama upande wako. Sema amina, ubarikiwe sana. Atasimama upande wa kazi zako. Sema amina, ubarikiwe sana. Na leo tunazungumza na adui aliyesimamia kazi zako, ukajua ni Mungu, leo afunuliwe, atoke, angamie, na Yesu achukue nafasi ya kusimamia kazi zako. Sema amina, ubarikiwe. Asimamie watoto wako, asimamie maendeleo yako, asimamie mafanikio yako, asimamie hatua zako kwa jina la Yesu. Sema amina, mtu mmoja. Hebu mpe sadaka ya makofi Yesu aliye hai. Hebu sema Yesu, karibu ndani yangu na kwa watoto wangu na kwenye mipango yangu. Siku ya leo nakukaribisha kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, pasipo kulazimishwa. Roho Mtakatifu, chukua nafasi leo ndani yangu na yale yote yaliyo ya kwangu katika nia njema kwa ajili yako wewe Yesu. Amen. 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 Leo shetani ataibuka, na hataaibika tu shetani mkuu, bali ataaibika na wasaidizi wake. Sema amina, ubarikiwe sana. Kama msaidizi wake ni mama mkwe wako, ni baba mkwe wako, ni shangazi yako, ni rafiki yako uliyempenda, leo atafunuliwa peupe, atafunuliwa peupe, atafunuliwa peupe. Kama ni wewe mwenyewe, leo neno litakufunua peupe. Hakuna mtu.
Hakuna mtu, wote tuko kanisani.
Yesu anataka kuvua uchawi katika maisha yako.
Amina.
Na watoto wako leo wanatoka kwenye chama cha kichawi rasmi.
Amina, amina.
Uko tayari au uko tayari?
Niko tayari.
Na ninaona Mungu anajitukuza na vitu vyao vimekamatwa tunavyoongea hapa.
Amen.
Na hao watoto wamekuwa na kwenye mkesha hapa leo usiku, na mimi nikaingia kwenye maombi nikamwambia Mungu waminye kisawasawa, kwa sababu amefika kwenye anga la maombi usiku wa leo. Kila roho inayowatumikisha Mungu nisaidie wabadilishwe leo. Na namshukuru Yesu amenijibu maombi sasa hivi hapa.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Na wewe wanasalimisha wakati huyu baba anafunguliwa na kwako sasa hivi. Mungu anafanya jambo sawa sawa. Utakutana na nyoka amekaa kwenye ungo. Umenielewa eh? Na mwiko wa kichawi.
Ndio.
Hao watakuja kueleza walikuwa wanafanyia nini.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na sasa hivi Mungu ameiweka nyumba yako huru.
Amina.
Tunavyoongea. Una dari juu. Una dari juu.
Ena.
Unayo eh? Nenda sasa hivi.
Amina.
Lakini utaweza mwenyewe. Ni vita kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwani vita iko wapi? Iko wapi? Utaenda na vitu hizi sasa hivi kule juu ya dari. Mfanye maombi ya nguvu kwanza. Utafute na ngazi na kule juu mwingie.
Amina.
Mtakachokikuta msiogope, msitikisike, msibabaike, na Mungu Ana maajabu yake, na leo mtaona maajabu.
Amina. Amina. Amina.
Twende haraka haraka, tutoke, twende haraka haraka, na Yesu atubariki. Ninaona kuna mtu anakuita anakuambia umekuja kufanya nini hapa, na mimi nimekuwekea mitego ya kwamba huwezi kufanikiwa na utakufa na kansa ambayo nimekupatia wewe. Wewe binti, umetokea wapi? Njoo. Njoo haraka haraka. Mbona ninaona kuna vitu vinazungumzishwa nyuma yako vya ajabu. Ni mara ya ngapi kufika hapa? Umekuja na nani? Na mama yako.
Ndiyo.
Tunaona una shida kwenye mguu.
Ndiyo.
Leo ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Ndiyo.
Ulishawahi kuniona? Ndio unanionea hapa madhabahuni.
Hapana. Ndiyo.
Lakini tunapoongea tunaona umepewa kansa huo mguu, kansa ya kichawi. Alafu utaendelea kusoma vizuri, lakini baada ya muda unaweza ukawa hata ni kwenye ndoa na ikatokea hiyo kitu na ikamaliza, na sasa hivi ndio inajitengeneza. Lakini kwa kuwa Mungu ametupigania inaondoka sasa hivi hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sasa hivi tunavyoongea, Mungu anakutoa kwenye hicho kifungo na anakutoa kwenye hilo tatizo na halitatokea tena. Nakuuliza tena, ni mara yako ya kwanza kuja hapa?
Ndiyo.
Ulishawahi kunionaga?
Hapana.
Nilishazungumza na wewe kitu chochote?
Hapana.
Mungu anakuponya sasa hivi. Fumba macho yako, sema e Bwana Yesu, naomba na mimi useme nami. Sema amina sana. Fungua macho yako, tulia tu hivyo hivyo. Mungu anakusaidia tu na Mungu anakuwezesha. Hichi kipindi Mungu amenipa, haleluya, cha baada ya kila kitu, baada ya neno, sasa hivi ni matendo ya hapo kwa hapo. Uko sawa hauko sawa? Upo sawa eh? Kaa sawa sawa na Mungu atakutokea na Mungu atakusaidia. Umenielewa vizuri? Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mzee umeenda ni juu ya dari kama nilivyosema.
Juu ya dari kabisa.
Hebu ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Nikuulize swali tu mzee, ulishawahi kunionaga nyumbani kwako mimi?
Hapana bwana.
Sasa hivi nitakuja na Mungu ataenda kukusaidia.
Karibu nakukaribisha. Amina, amina.
Sema amina. Uchawi ni kitu kibaya, na leo Mungu amemaliza uchawi kwako, lakini bado kuna jambo liko Bukoba.
Amina. Amina.
Bukoba, Bukoba, ni mzaliwa wa Bukoba.
Ndio.
Kuna jambo linatakiwa lifanyike pale ulipotokea, pale pale ulipozaliwa, pale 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 pale.
Amina.
Umenielewa eh?
Amina.
Ehe, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakusaidia.
Amina. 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 Amina.
Na sasa hivi hatutasafiriki kwenda huko, tutasema aliyeko pale kwenye mji wako tutamwelekeza tokeo huku. Sawa sawa, eh? Na wengine wako hapa pale kwenye mji wako tutamwelekeza kuwa huku kwenye familia ya kwenu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Na ninaomba ujiandae Jumapili vizuri, na usiandae simu na uandae watu walioko huko sawa sawa.
Amina.
Moto utatembea hapa.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Sawa si sawa? Kuna nguvu ya giza tunataka tuing'oe pale katikati ya mji wenu.
Amina.
Mko sawa? Mko sawa?
Sawa.
Na wewe unahitaji uhitaji. Kwa nini sawa sawa imekuwa ya kukata tamaa? Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Njoo Bwana Joseph. Sogeza.
Huu ni mwiko.
Hebu muinue. Dalili.
Kwa dalili.
Na hii nini? Huyo ni nyoka.
Yeah, huyu ni nyoka.
Waonyesha waombea. Tutaomba Mungu atatusaidia, tutapata makamera vizuri na utaona kule. Unaona vizuri eh? Mnaona uchawi eh? Ni nini? Nyoka. Ni nyoka. Hebu fungua. Nini?
Nafikiri ni kama majivu, lakini kuna ilizi pia iko ndani yake na hela.
Hebu waonyeshe hao hapo. Hebu ya mwage. Hiyo ni nini? Ni hela. Hebu itoe. Nyanyua juu, usikungute, nyanyua. Mbona haionekani? Hebu ifungue. Hebu nyosha. Unaona eh? Onyeshe kule bwana. Shilingi ngapi? Irudishe hapa. Fungua na hiyo nyingine. Hebu sema Yesu tusaidie. Watu ni wabaya sana. Nini?
Nayo pia kuna majivu humo ndani na si ni kitu gani? Ngoja niendelee kufungua.
Uchawi upo. Wanasema unawazuia. Msogee kwa huku. Na hiyo ni nini?
Hayo nayo ni majivu pia, kuna pesa pia.
Hebu weka hapo, toa hiyo hela. Nasema wamekuibia sana. Hebu fungua. Shilingi ngapi?
1000 pia.
Hebu ionyeshe. Nashuhudia, mshuhudie watu wa Mungu. Hawa maadui wapigwe waache. Weka. Yoyote leo aliyefungwa kiuchumi, kupitia hapa pesa zako zitarudi. Hata walikufunga miaka mingapi, Mungu atakutokea leo. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukanielewa vizuri eh?